Na tukisonga mbele, serikali inafanya kile iwezalo kupunguza gharama ya maisha ambayo imeathiri Wakenya wengi. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna alisema ingawa baadhi ya changamoto zilizochangia hali hiyo haziwezi kushughulikiwa na serikali, mikakati kadhaa imewekwa kusaidia kupunguza gharama ya maisha. Baadhi ya hatua hizo ni kuondoa ushuru unaotozwa mahindi yaliyoagizwa kutoka nje ili kupunguza bei ya unga ambayo imekuwa ikipanda kila siku. Ushuru huo wa mahindi hautatozwa kwa kipindi cha siku 90 hadi msimu wa mavuno ya mahindi.
Government, once all these measures, some of them already been implemented or being implemented, but others are going to be implemented from today, especially suspension of levies and the waiver from 1st of July. So once that one is effected, we expect to see a lot of maize coming into the country, and certainly in the next 1 week or so, prices of unga will start coming down. And that will go on until August, when it will now be at the lowest, when local harvest is